Na Brainy, maswali makubwa watu wanasubiri kwa hamu kumuona Elie Mpanzu kesho akicheza, sababu dirisha dogo limefunguliwa Disemba 15 na Ahmed Ally alisema baada ya kuelekea katika mchezo dhidi ya Sfaxien, kwa maana baada ya mchezo ule tutarajie kumuona Mpanzu leo hii.
Yes, na akadai kwamba tarehe 16 akaanza mchakato wa kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye mfumo rasmi ili watumike kama wachezaji wa Simba, lakini akapata kigugumizi kuelezea scenario nzima ya Mpanzu. Lakini vipi kuhusu Ayoub Lakred? Na je, Simba kwenye dirisha hili dogo linahitaji maboresho? Majibu ni haya hapa.
Kuhusiana na Elie Mpanzu, labda mniruhusu niende nikaulizie mtu ambaye anahusika na masuala ya usajili kama usajili wake umekamilika, lakini kwa sasa sina majibu ya moja kwa moja kama tayari ameshaingizwa kwenye system na vibali vyake vimeshatoka. Nachoweza kuthibitisha ni kwamba punde tu mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa tarehe 16, kwa maana ya jana, kaanza mchakato wa kuingiza jina la Elie Mpanzu. Kwa kama itakuwa imeshakamilika, basi tarehe 18 kwa maana ya kesho tutamuona katika uwanja wa KMC. Ayoub Lakred amepona. Sijui nani atampisha Elie Mpanzu mpaka hapo itakapoamriwa na viongozi wangu wa juu, na mimi baada ya kupata majibu nitakuja kuambia jamani, huyu anampisha anaingia huyu, ama huyu dirisha dogo hili anaondoka anaingia huyu. Kwenye kipindi cha dirisha dogo nayo bado sijapata maelekezo kutoka kwa benchi la ufundi kupitia kwa viongozi wangu, lakini lazima nikiri ya kwamba lazima tufanye maboresho kidogo kwenye kikosi chetu. Tuna kikosi kizuri sana, tunapata matokeo na tunafikia malengo ambayo tumejiwekea, lakini lazima tuwe wa kweli ya kwamba bado hatujafikia ubora tunaoutaka kwa 100%. Na kwa mantiki hiyo, kwa wachezaji tuliokuwa nao, pamoja na kazi nzuri wanayofanya, lakini wanahitaji kuongezewa nguvu zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Japo changamoto dirisha dogo hili, wachezaji wengi wana mikataba, wengine tayari wameshacheza michuano ya kimataifa, mwingine yuko group stage, hawezi kuhama akaja kwako ambako anajua akija huku hawezi kucheza group stage. Watu wetu wa masuala ya usajili wanapambana kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu kidogo kwenye timu yetu. Pamoja na kwamba Simba tunashinda, tunafurahi, tunatakata, tunanenepa, lakini sio kwa kiwango kile ambacho sisi wenyewe wana Simba tunakitaka, na ndio maana unaona tunashinda kwa taabu sana, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Wachezaji tuliokuwa nao kwanza ni wadogo kiumri, lakini ni wadogo kulingana na aina ya mashindano ambayo tunashiriki. Hawana uzoefu na hiyo michuano. Ndio maana unaona tunapata tabu sana kushinda kwenye michuano hii kwa sababu ya hizo fakta ambazo nimekwambia. Sasa tunafanyaje? Tuendelee kwenda kwa mwendo huo huo ambao hata sisi wenyewe kuna wakati